Patiana kulipa gharama yake. Kuna ile ambayo ni ya Mungu na kuna ile ya yule ambaye ameokolewa. Ile Mungu alilipa ya kutoa mwanawe wa pekee, we said on Sunday, ni ile ya kukuokoa wewe, ya kuleta pale. Sasa pale huko wakati uliokoka ukaletwa kwa ufalme, God paid that cost to ensure that you are there. So after there, you need to condition yourself to pay a cost for the next move, for the next level, for the promises of God. Because the promise of salvation is through Jesus Christ. Amen. Promise ya kuokolewa ni kupitia Yesu Kristo. Lakini the other promises, they are two ways. Kuna ile nafasi yako wewe unafaa kufanya na Mungu naye atimize yake. Na ya mwanadamu ndio inakujanga ya kwanza. So in every promise we have in the scripture, mahali popote pale Mungu anasema atafanya kitu fulani, anasema atafanya kitu fulani, but anapeana mwanadamu kitu ya kufanya. That is God is a co-work. Mungu angetaka kufanya kazi pamoja na wanadamu. In whatever you are aspiring to get, hiyo level ambayo unahitaji kuingia, unashaukia kuingia, Mungu angetaka uhusike, ukuwe co-work with him. You participate, muende hiyo journey pamoja. Safari ya wokovu si ya one side, ni pande ya Mungu na ya mwanadamu. So kuna nafasi yako, kuna nafasi ya Mungu. Ile nafasi yako sasa na yangu, hiyo ndio tunaita gharama. Amen. Pale ambapo Mungu anataka kukufikisha, angetaka uhusike. Because everything that God is about to bring, he is co-working with a man. Mungu hawezi fanya kazi yeye mwenyewe, he requires a man. Na ndio sababu hata in the Garden of Eden, God did his part and he left the man to do his part. And the part of man now is what I'm calling cost. Sema amen. Hiyo ndio naita gharama. Na last Sunday tukaongea, tukaangalia scriptures mingi about paying the cost, the importance, na pia tukafikia pale ambapo we were sharing on, tulikuwa tuna share on some of the costs to pay. Glory to God. Na wala wako hapa for Sunday, for service on Sunday, we shared many scriptures about the people who paid the cost in the Bible. Some we talked of some results, and I said ya kwamba last Sunday ya kwamba God paid the cost God paid is for saving a man, for to bring a man into Christianity. But the rest of the cost to reach the next level, it is a part of a human being empowered by God, of course. Amen. Na nikaangalia some of the importance, that is, it gives us the capacity. You never get a capacity. Hautaweza kuacquire capacity in a certain area which you have not paid the costs. Amen. Hakuna ile capacity, au ukiingia capacity, ukiingia level fulani ndio ukuwe na capacity ya kuoperate there. The cost respond. Pia nikaangalia kuhusu costs, it results to success. Tukaangalia some things there. Tukaangalia also it establishes a believer in the next level. Costs gives you a voice for your area of service. Hiyo yote tuliangalia. Pia cost leads to maturity. And now tukafika mahali ambapo we are sharing on cost of following and serving. Glory to God. Wacha tusome Samuel chapter 1, First Samuel chapter 16 verse 21. Glory to God. Gharama ya kufuata na kutumika. Hiyo ni gharama ambayo yeyote yule ambaye anataka kuinuka hawezi epa. Yesu akaambia wanafunzi wake, kabla tusome hii verse. Yesu aliambia wanafunzi wake wafikia wamuuliza, katikati yetu nani mkubwa kuliko wengine? Na Yesu akawaambia ya kwamba yule ambaye anataka kukua mkubwa kuliko wote, he must become a servant of all. Glory to God. Yule, concentrate on what I'm saying, kindly. Yule ambaye atakuwa mkubwa kuliko wote, gharama moja ile atalipa ni ya kutumikia wote. Those are the ones of Jesus. So for you and me to be a great leader, a person with a capacity, we must know service is a cost to pay. If you want to become great among many, you need to become a servant of many.
If you want to become greater compared to others, you must become a servant of others. That is the cost that Jesus put. Aliweka hiyo kiwango ya gharama as a standard ya kufikia kukua mkubwa. Na akawakatisha wakaambia, nyinyi nyote, kama kuna mmoja anataka, nyinyi 12, yule anataka kukua kiongozi wa wengine na mkubwa kuliko wengine, lazima ajipeane kutumikia wote. So service is a cost, is a price to go far, is a price to hike higher, is a price, ni gharama ambayo ya kukuingiza kiwango ya juu. Yesu, Biblia inasema ya kwamba that God anointed Jesus he lifted him above his companions, for he anointed him with the oil of joy. Now Jesus was the servant of all. He served in the book of Philippians, that is I think chapter 2. Ndio Biblia inasema he humbled himself to the level of death. Alinyenyekesha. So he was below all of us. He went down below all of us. He became smaller than all. And today he is greater than all. Glory the name of the Lord. Yeye alikuwa mdogo sana, akafanya vile ambavyo sisi hatuwezi fanya. Hawezi dhubutu kuangaliana na mtu anakutemea makohozi, anakohoa anakutemea. In the book of Isaiah, Biblia inasema ya kwamba, I think sijui kama ni 53, inasema ya kwamba they spat on him. Walikuwa wanamtemea mate akiwa anaangaliana na wao. Na maandiko inasema hakuficha uso wake yeye Jesus. Vile alikuwa anatemwa mate, alikuwa anaangaliana na wao, hakuficha. Vile wewe ukijaribu kutemwa mate unaweza funika hivi. Yesu hakufanya hivyo. Yet he had no sin. So he was despised beyond all men. Kwa hiyo tu Isaia inasema he was despised. He was man beyond any human being. He was disfigured. He never bothered those who plucked off the hair of his beard. Glory to God. Hakuwajali wale walimung'oa nywele za kidevu chake. Na Biblia inasema alikosa sura kuliko any human being. That is how Jesus humbled himself. That is the cost he paid for him to become the King of Kings. Na ndio sababu hata on his way to Emmaus hawakuwa wanamjua kwa sababu alikuwa vidonda vidonda kwa uso. Biblia inasema ya kwamba walimung'oa nywele za kidevu chake na yeye bado hakuwajali. Glory to the name of the Lord. Hiyo ni gharama ya kufika mbali. If the King of Kings paid the costs, what about the one who follows him? Glory to God. So the cost we pay in service, oh, wacha tusome, oh, tulitoka pale. First Samuel before niende mbali. And David came to Saul and entered his service. Saul liked him very much, and David became one of his armor bearer. Vile hii maandiko inataka kutuambia ya kwamba you need to know David was appointed, was anointed as a king as a teenager. Aliordainiwa akiwa mfalme akiwa teenage age. Glory to God. Just follow me. Follow me. Fuata vile nasema hata kama si shout. I'm not intending to shout. I'm intending to talk that way so that we can get the basis of the word of God. Maandiko inasema unajua ya kwamba David alichaguliwa mfalme na akamwagiwa mafuta na Samuel akiwa teenage age. But after kumwagiwa mafuta, David stayed many years before he enters into the throne. After kumwagiwa mafuta, he went to the palace to serve now the king, King Saul. Na Biblia inatuambia hapa alikuja katika utumishi na yeye na akakuwa one of the leaders in the army. Armor bearer ni wale walikuwa wanaongoza kikosi ama kushikia mfalme silaha zake. So pale so angeapia kupigana, David was appearing on his behalf. Amen. In other words, vita za Saulo yule alikuwa anazipigana at this time ni Daudi. Kile kikosi cha vita ambacho this is Saul angeongoza kupigana, yule alikuwa anaongoza ni Daudi. Glory to God. He entered to the level of service such that, in other words, ni kuambia mfalme, wewe mfalme usiende kwa vita, usije ukaumizwa, Let me go on your behalf. I risk my life to serve your kingdom. Praise the name of the Lord. This is how it was. Mfalme instead aongoze. Yule alikuwa anafaa kuongoza kikosi, nimesema tena, ni mfalme. But when David came in the life of Saul, he decided to serve because he knew he is the next king. So the next king looks for a king to serve. Hiyo ndio tunaona kwa Daudi. Alijua yeye ni mfalme na amemwagiwa mafuta, but he never wanted to become a king without serving a king. Maandiko inasema alienda kwa Saulu na akakuwa the armor bearer. Tuende verse next. Then Saul sent a one to Jesse, saying, "Allow David to remain in my service, for I am pleased with him." Just imagine. And mfalme akatumana kwa baba yake, akamwambia, huyu amenifurahisha. The way he serves me, yeah, I'm very happy of his service. Mukubali asirudi huko kwako tena kuchunga kondoo, kwa sababu alikuwa anachunga kondoo za baba yake kabla aenda apate huko na Samuel. Amen. Wakati ambapo alifurahisha mfalme, mfalme akatumana kwa baba yake Jesse na akasema ya kwamba wacha tukae na yeye huku, amenifurahisha, tukae na yeye palace akinitumikia mimi juu amenifurahisha. Praise the name of the Lord. Uliza mwenzako ni wangapi unaweza serve hadi wafurahie kukaa na wewe, hadi waseme kabisa wanataka kukuwa na wewe around, ama wanafurahia when you are not around. Glory to God. So this is service. Sema service. The cost of service. Ako na mafuta kwa kichwa chake ya kuwa mfalme, but he is serving another king. Hapa already amemwagiwa mafuta hapa ya kukuwa mfalme. Verse next. Lakini yeye hataki kutumika. Whenever the spirit from God came on Saul, David would take his lyre and play. Then relief would come to Saul. He would feel better and the evil spirit would leave him. Yaani tu anakaa hapa kufurahisha mfalme. Hebu angalia, ana mambo mingi, ni kufurahisha mfalme pekee, kuhakikisha mfalme ako safe. Sema amen. Next verse. Nataka hiyo inasema, oh good. Now the Philistines gathered their forces for war and assembled at Socoh in Judah. They pitched camp at Ephes Dammim between Socoh and Azekah. Tuendelee. Turudi huko nyuma, si hapo ni. Nilikuwa natafuta ile oh, thank you. Ni. So and Israelites assembled. Nilikuwa nataka tu ile alimwambia you want to face the Philistine, that uncircumcised girl. Kuna oh, boy, kuna mahali ambapo anamwambia ya kwamba huyu mtu muwezi, ako na experience kwa miaka mingi. I want us to see how this man served this kingdom. Praise the name of the Lord. Wacha nikusomee. Haupati hiyo? Verse 4. Glory to God. Verse 4 inasema nini? Let me get that verse for you. Nataka mahali ambapo alimwambia ya kwamba anataka kupigana na Goliath. Then anamwambia ya kwamba wewe hautamuweza, he is so experienced. Verse? Glory to God. Hallelujah. Okay, good. Naambiwa verse 35. Verse 35. Glory, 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 glory. Tuwekewe hiyo tusome. See that 5? Oh, thank you. I went after it, struck it in. Hebu tuende that.
Au bado hatujafika 28. Tusome 28 tuone. Tuanzie 28 tuone. Thank you Jesus. Hallelujah. And the people, Okay, that nimeipata. Sasa tuanzie 32 ndio sababu ya muda. Tumekaa hapo sana. And David said to Saul, let no man's heart fail because of him. Thy servant will go and fight with this Philistine. That is 32. This is when he was troubled. Saul was troubled. Alipewa shinda sana, mateso sana na this man Goliath. Na Biblia inasema Daudi, because he was a servant. That is the point I wanted to cut. He was there to make sure that king is comfortable. Verse 32 ndiye anamwambia, and said Saul, let no man's heart fail. Wacha ufalme wako wasivunjike moyo. I'm there to face that man. Uno alikuwa ameogopwa na kila mmoja. Jeshi inamuogopa. Saul himself anamuogopa. But a man is here who is ready to serve. Na anamwambia wacha mioyo yenu isivunjike. Mtumishi wako ako hapo ndio apigana na hiyo Philistine. Na Saul said to David, thou NIV. Saul replied, you are not able to go against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been fighting man from his youth. So this is a very young man, but a servant of a man of God. Glory to God. Anamwambia mimi huyu mtu amewasumbua hivi, I'm your servant. That means he was very ready to risk everything to face this man. Do you know I'm talking of serving? He was ready to risk to serve, kutumikia mfalme. Hata kama huyu ako na experience. Mfalme anamwambia hutawezana na hii jamaa. Hii jamaa ni mzee na alianzia kupigana akiwa mtoto mdogo. Sasa wewe atakuonga ushangae, wewe ni kijana mdogo. But akasema nini? Akamwambia, and David said to Saul, thy NIV. And David said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off sheep from the flock and went, in other words, anampea history vile alirisk to take care of his father's flock. In other words, anajiuliza sasa, kama nilirisk ndio niweze kuokoa kondoo, what about mfalme? Ni aje naweza risk ndio nikomboe Israeli? And are you servant of God? Glory to the name of the Lord. That is the cost in service. Na ndio sababu unaona David alilip. Kuna mahali pia wakati alikuwa mfalme alienda akapigana, akapigana. After kupigana akakuwa so thirsty. Na ile wakati alikuwa thirsty, there are three men about the men of David ambao waliweza kujikakamua wakasema, wacha tukufe lakini tumletee maji. Walipenyea katikati ya maadui, wakaenda hadi wakachota maji wakaileta. Because the man had already risked his life to serve another. So in his level he never struggled. He had many to serve him. Na ndio sababu unaona in his kingdom wakati wa David ndiye alishinda adui wote wa Israeli. When Solomon came, he never came to fight. Alipigana hadi Mungu akasema, huyu sitaki anijengee hekalu. Mtoto wako atakuja kunijengea. Glory to God. Kwa sababu yeye alikuwa na hiyo, alikuwa ametumika. So he had a capacity in his kingdom. Glory to God. Akiwa mfalme alikuwa na capacity ya kupigana because he had served another. Say amen. What are some of the painful price you pay in following? Number one, some painful costs or a price in following. Remember, we are talking of serving and following. Hallelujah. Na usikubali kuwa absent minded, eh? Sema nimekataa kuwa absent minded. Nitakaa kwa neno katika jina la Yesu. Ambia akili yako hivyo. Kaa kwa neno, come on. Stop misbehaving. Paul anasema hatupigani kama mtu anapiga hewa. He fight the strongholds. Umewahi kuwa na strongholds inakufunga, unaona tu ni midomo inafanya hivi ya mhubiri. Strongholds zimekufunga. Praise the name of the Lord. Unajua ni nini hata inaweza kufanya uconcentrate na hii button? Strongholds.
Yaani strongholds inafunga akili, nikiwa nahubiri unaangalia hii button, yaani namaliza kuhubiri. Na hata inapata ni ekari. Yaani hakuna ingine unasikia. Hiyo tu inakufunga, yaani namaliza kuhubiri hakuna kitu umesikia. Ni strongholds. Nimekataa kufungwa na strongholds katika jina la Yesu. Unaona mtu amepita unamfuatisha ba. Tunasema andika hiyo point hata usikii. Stronghold na ni ya shetani. Mimi nimekataa. Praise the Lord. Mbona hata mtoto anatoka ile kona unamfuatisha macho. Akienda pale afanya kakitu unacheka huko huko juu. Strongholds. Praise the name of the Lord. Mimi nimekataa. One of the painful price in following, one is bearing persecution. Bearing persecution. Every following, it has its persecution. Inakuwa na mateso. Persecution ni nini? Mateso ya wenye haki. Hiyo ni mateso ya wenye haki. Hakuna following hainanga persecution. Tusome kwa haraka sana John, tuanzie na 2 Timothy chapter 2 verse 2 Timothy chapter 3 verse 12. 2 Timothy chapter 3 verse 12. Glory to God. Every following has its persecution. Ukiamua kufuata, tuseme unafuata mtumishi wa Mungu ama hii ministry, unaamua I'm following a church, nafuata huduma for many years, kutakuwa na persecution. Glory to God. Wangapi wamefuata na hujawahi kuwa persecuted? Kama umefuata a ministry of maybe some 5 years, 6 years, umefuata church kama hii, ukisikia ministry ni church naongelelea. Umefuata na umekaa hapo for tuseme 5 years na hujawahi kuwa persecuted, you are not a serious follower. A serious follower must be persecuted. Kuna kuanga na persecution. Na hii persecution ni ya kukufanya utoke. Biblia inasema in fact everyone who want to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Si unaona hiyo ni Bible? Everybody, kama unataka kuishi maisha ya kiungu katika Kristo Yesu, mateso ni lazima. Ambia mwenzako ni lazima mateso. Kwa hivyo hiyo yako sio special. Si eti umefanya tothukite muno tothuki muno. Ndio sababu ya kile unafanya. Amen. Hiyo mateso yote unasikia, unapitia, unaongewa kila mahali. Eh? Ona vile anajifanyanga kuenda, anajisumbua na baridi asubuhi. Ukikohoa kwa plot wanaanzia kusema ibora ukira very early in the morning witite kanisani. Persecution. Mtoto akianzia kukohoa kidogo unaambiwa etekethe watu wa murara cigithakene urokete uite kanisani witite. Persecution. Mateso. Haleluya. Wengine unaambiwa tu ni vile ulifanya, ni vile ulikataa, ulijifanya ukatuondoka ukajifanya vile wewe ni mtakatifu, lakini ni mateso. Haleluya. In fact kumaanisha, in fact ni kusema nini kwa Kimeru? Kama, hiyo ni kuthibitisha ya ukweli. Yeyote yule anataka kuishi maisha ya kiungu katika Kristo Yesu atateswa. Are you ready? Uko tayari kuishi maisha ya kiungu? Sasa utateswa. Naona hapo yes ya siko sababu ya kile unaingilia. Na hiyo ni gharama. Unateswa, unapitia persecution, but you are just following. Hiyo ni costs. Praise the name of the Lord. Unakaa bila usingizi, persecution. Mara nyingine unatusiwa having done nothing. Do you know there is someone who hates you because you are committed in the ministry? Ala. Acha sasa nikuambie. Amen. Na sikuambii uogope rafiki yako. Hata hapa kwina mtu wa kumena utheri tu nontu bura woneka. Wacietha cia bara available nawe. Kenda basifiwa na apostle i persecution. Kama hizo lazima. Glory to God. Hizo when you are following, expect such. Areka ira ciethere mbea cia kanisa nawe. Iria na. Unapita hapo unapata unasalimia mtu anakataa kusalimika. Na nonoki anaweza kuwa hata ako hapa. Amen. No kothiri nyibu inano kwa ya motu. Lakini anakataa kukusalimia because you are available when he or she is not available. Anasema wewe ni kujifanya unajifanyanga.
Wengine mnaitwa ma loyalist, kaika loyalist. Leka baba isi the loyalist. Hata nikikohoa, ataambia apostle nilikohoa. Yaani unateswa tu sababu ya kuwa faithful. You are faithful. Ateme glory to God. Ina, na huyu hata akiulizwa na Pastor Revelation atasema tu. Yaani unachukiwa kwa sababu uta expose hata uovu ambayo imepangwa. Mwenzako anakuambia moshene na anakuchukia kwa sababu hawezi kukufikia. Hawezi kukufikia akuambie, anaogopa umseme na anakuchukia kwa sababu ya hiyo. Atenda inya wa associate ya bangi. Atendete inya kwaraniria bangi, arete ndakurianira bangi icietha ciwari ari holy. Na iwe wokwana bila we na bia atenda. Lakini sio wewe, sio? Ama ni wewe? Ni wewe unachukia wengine kwa sababu ya kufuata, kwa sababu ya commitments. Ona vile anaomba, anajifanya holy. Glory to God. Wengine hata wanaenda to an extent ya kuambia wengine, wewe acha, usione maharusi inafanyika, usione inafanyika, hao watu ni washarati. Glory to God. Na kwa sababu anakuchukia tu, anaweza hata peana example na wewe. Anaanzia kusema unaona hata so and so ni msharati. Walikuwa washarati na wakuja kufanya harusi. Anakuchukia tu because of your following. Sio sababu nyingine, ni following. Sema persecution. If you choose to follow genuinely, you'll be persecuted. Ipo anaambia kijana yake, kama yonthe, enda uambie hivyo. You know, he was teaching his son the doctrine to tell the church. Yeyote yule anajitolea kwa Kristo atateswa. Kwa hivyo hata mimi nimekuja kuambia kama umejitolea kujipatiana kwa sababu ya Kristo utateswa. Haleluya. Lakini mateso ni tamu. Nitakuonyesha siku nyingine. Haleluya. Wacha tusome Biblia. Glory, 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 glory. John 16:33. Hebu tusome 13 kabla tutoke hapo. Unajua imeweka koma hatujamaliza. Acha tumalize hiyo sentence. Then tuende John. While evildoers and impostors will go from bad to worse, deceiving and being deceived. Hiyo wakati ambapo watu wabaya watatoka wakidanganya wengine, na wewe unakuja unamwambia ni uongo, utateswa. Hallelujah. Hiyo wakati wataenda wakidanganya wengine, pia wakiwachiti ya kwamba 1 2 3 is not true. Na wewe ukue pale umesimamia ukweli, wewe utateswa juu ya hiyo. Tuende John. Hallelujah. Sema nimekataa kuondokea. Hata mateso ikikuja nitakunywa. Hallelujah. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you have trouble, but take heart, I have overcome the world. Yesu anawaambia kwa hii dunia mtakuwa na mashinda mengi kwa sababu ya kutumika. Lakini hawaambii nitawaondolea mashinda, anawaambia take heart, be encouraged. Ke mathina ya sitakuondolea, ama anawaambia atawaondolea. Na mumetulia ndege inyere tu thina. Praise the Lord. Hata hiyo ni mateso. Ni persecution. Mateso ya wenye haki. Unahubiria watu hata akili haziko huko. But do you know we are not pained because you earned. We are pained because we released what we were sent with. In this world, you have trouble, but take heart. That is what he's telling them. Sitawaondolea na sitasema iondoke na sitawadanganya hamtakuwa na mashinda. Amen. Hata ukiokoka leo ukiwa huna pesa, siwezi kuambia utapata pesa hiyo siku. That is a wrong gospel. It is a cheating doctrine. Ni ya uongo. Hallelujah. Mara ingine utapata pesa, utakuwa na pesa leo, uokoke ukiwa na 10,000, Mungu akwambie toa. Na hata kupatie ingine jioni. Hiyo ni mateso. Glory to God. Hii injili ni ngumu, lakini nayo inazaanga kitu. Hauwezi toka hapa saa hii. Saa hii hata kama ulikuwa unapigwa na watu sana. Ulikuwa unapigwa, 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 unapigwa. Hata kama umeokoka, Usifikirie utaacha kupigwa hiyo siku. Glory to God. Mimi wakati niliokoka nilikuwa nafikiria hakuna mtu anaweza hata niongelesha vibaya barabarani. Ndavo anasio tumbaririe bubu. I carry fire. But one day nikiwa kwa matatu, nikiwa kwa barabara Kangeta. Makanga akaniuliza maua maua maua. Sasa hiyo nimeokoka hadi na naenda hata nikiongea na thanks. Sasa nikamfanyia hivi, sijui kama alisikia nimemtusi, wallahi akashuka kwa gari. Ango hata mashati. No guruma. Yaani alinirusha akanikorofishana, nikauliza sasa nifanye aje? Nilikuwa nafikiria hiyo gari haitafika Maua. Yaani nilisikia fire. Lakini hata saa hii namuonanga, praise the Lord. Nikienda pande hiyo namuonanga na nilimsamea. Kwanza kuna siku moja alinibeba hapa. Kaniita tu, pastor ingia, akumbuki, lakini mimi nakumbuka kuna vyenye alinifanyia. Some I think miaka mingi imepita. Praise the Lord. Around 16 years ago. Mimi nakumbuka hiyo. Sasa hiyo haiwezi isha. Utatoka pale kwa barabara uambiwe ingia, ingia pikipiki. Unasema stand na hiyo wala kama lori yete wikumete na ona kawe beautiful mno. Utaambiwa hiyo. Na wote ruma nawe. Amen. Mateso ya wenye haki. Wewe hautatusi, unajifanya hujasikia. Kana no chokachia. Praise the Lord. So Yesu aliwaambia the trouble, you have trouble, but take heart. Take heart. Unajua especially watu wa dunia akijua wewe umeokoka mara nyingine, jua anajua hamtapigana. Mimi haraka kama sijaokoka nafikiria utembo mirangi haraka off. Lakini saa hii unaweza nipigia hata matope nikuulize unafanya nini? Uniambie natokwarangie ndi. Na nijifanye sijasikia unasema nini. Nijifanye hata hii hata nilikuwa nayo. Sio wewe umenimwagia. Praise the Lord. You have trouble. Kwa hivyo hata hizo trouble uko nazo, they are meant to be there. Hallelujah. Wacha tusome verse nyingine hapa. Matthew 10:22. Jesus, we give you praise. We have many trouble, but take heart. Take heart. Kama utafuata, hiyo ni gharama. Take heart. Hiyo persecution na mateso ni gharama. You will be eaten by everyone because of me. But the one who stands firm to the end will be saved. Si ni Yesu anasema hivyo. Na ujue Yesu huyo ako ndani yako, na ni yeye moto ulao. Ni yeye yule moto ulao. Unakula kila kitu. Na ako ndani yako. Na atakwambia utachukiwa na kila mmoja. Kuna wakati unafika unapata unachukiwa na kila mmoja. Hata yule ulikuwa unafikiria anaweza kupenda. Glory to God. Na ubiria hata wala hawajakaa kwa wokovu kwa muda mrefu. Ndo take heart. Ametuambia take heart. Hata ile wakati unachukiwa na watu wenu. Bogere ya nkima wakambiri oguthura tu. Mumeketi kwa meza na anakuchukia tu. Hivyo tu. Mongo wa muri na atandethia. Ukijaribu kuongea, mnaongea stories za kawaida. Wewe unajaribu mnaongea story ya kawaida, lakini wewe ukiongea anaanza kuambia rekawa. Na ni story tu mnaongea. Taka uende kwa mufosi kwethia. Glory to God. You'll be eaten by everyone. Na bado tukaria tuonoki. Hata ukichukiwa na wote, wewe utaendelea kweli? Ama utaanzia kusema Yesu ni scam? And that's how most of us are lured. Sababu unaogopa kuchukiwa, unaachana na hiyo wokovu tu. You compromise, una compromise. Unarudi kwa kile anataka ufanye ndiye asikuchukie. Amen. Yule mtu mlikuwa kama wewe ulikuwa umeokoka na ulikuwa hata uendi church, huko mnakaa mahappy, mahappy. Unafikiria wakati uko hapa umeketi hapa anakupenda sana. And that's why Christians should be very careful to pray for themselves because they'll be hated by everyone. Hallelujah. Ndio sababu unafaa kuwa hata kwa maombi kujiombea, Na kukatana hata na maneno ingine, because will be hated by everyone. Imagine everyone hating you. Wewe unaweza tokea wapi sasa? Unaweza shainia wapi? Hata wale mahali unafaa kushaini wanakuchukia. Sio mimi. But it's for a while. But the one who stands firm to the end will be saved. To the end of that season. Hallelujah. Unajua sasa mnaanza kuniuliza sasa pastor, hata watora ibo to watora autodhori kila mtu. Hapana, haitaishi hivyo to the end. But one who stand firm to the end will be saved. Ukisimama vizuri hadi mwisho wa hiyo season, utaokolewa na hiyo kuchukiwa. There is nobody who is favored today who was not hated. Hakuna mtu ambaye anaheshimika leo hakuchukiwa. Hakuna mtu ako na favor. Unajua some of us wanaweza uliza, now unatuambia receive favor na unatuambia you be hated. Favor comes after hating. Yaani kupendelewa kuna kujanga baada ya kuchukiwa. Ukiona kuchukiwa ni kwingi, it will be converted for the glory. Na ilete favor. Amen. Kuchukiwa kukikuja, ujue favor inakuja. Amen. Wacha tusome verse nyingine tunapoenda kumalizia. Tuende hapo chapter 24 verse 9. Matthew 24 verse 9. Thank you Jesus. I want to be that systematic. Biblia inasema then you'll be handed over to be persecuted and put to death, and you'll be hated by all nations because of me. Yaani migongo. Migongo inakuchukia kwa sababu ya Kristo. Utapeanwa for persecution. Hey, glory to God. Shetani inakuchukia bure, inaleta haters. Wengine wanasema hiyo ni wahubiri. Sawa. Acts chapter 14 verse 22. Mimi nitavumilia hadi mwisho. Mateso ya wenye haki. When you are following, you need to bear persecution. Persecution. Na hiyo ndio itakusaidia hadi usijipiganie. Unangoja Mungu unangoja season inaisha. Strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. We must go through many hardships to enter the kingdom of God, they said. So we must go through many hardships. Na hiyo ni gharama. Amen. We must go through many hardships. The word there is must. Sio tunaweza, ni must. Kama huja undergo any hardship in serving God, in serving, unapata hapa ni kugumu. Unajua wanafunzi wa Yesu, they thought things will be that simple and left everything. And Peter akaenda akaanzia kuuliza, ende watu tuatire kila kitu tukufuata tutapata nini? Ni nini sisi tuta? Because he thought it's very simple. He thought wanakuja kesho, wanaacha leo, wapate malipo kesho. But it was not so. Glory to the name of the Lord Jesus. Say in the name of Jesus. Aombea hardships. Aombea persecution. Unajua kuna wale wanaweza kuwa kwa persecution hadi saa hii, kuna wengine labda wameipitia pitia, wengine they are about to enter. Bear persecution. Glory to God. Mahali ambapo you can be accused for nothing. Na unafukuzwa kazi. Ukengongwene, you have not done anything. Mwenye ambaye alifanya hicho kitu uliambiwa ni wewe ulifanya, anapromotiwa. Mtu akaiambia in the business, inasemekana ni wewe uliiba. Wewe unafukuzwa kazi, yule aliiba anafanya mkubwa. Amen. Persecution and you bear. Hiyo injili ni ngumu kidogo. Delayed results. That is another. Hiyo nimeona hamtaki hiyo. Acha niende ingine. Nimebakisha some 7 verses I wanted to read. Lakini acha tuende next point. Delayed results. Delayed result is another cost. It is another painful price we can pay. Have you written that?
Hallelujah. The delayed results or the price of waiting. Hiyo ndio tunaita the price of waiting or the cost of time. Time is a cost in following. Time, ile muda ambayo utakaa. I have quoted earlier that David alimwagiwa mafuta ya kuwa mfalme akiwa a teenager. But he stayed for many years before aingie kwa ile palace. Glory to God. Unajua ni lini this man of God Joseph alipokea dream? Aliota akiwa age 17. At age 17 ndio aliota akiwa anainamiwa, akiwa prime minister, akiwa age 17. But he pushed for 13 years. Aliweza kuingia palace as a prime minister after 13 years. Glory to God. There was a delayed result. Aliona, lakini haikuwa inatimia. It took time for him to see the result. Sema amen. Kuna vitu vingine Mungu atakwambia saa hii, lakini ile time bado unaendelea kufuata Mungu, unaendelea kumfuata, lakini haitimii na bado unafuata. Hiyo ni gharama. Hiyo ni cost, hiyo ni painful price or a painful costs in following. Unapata kuna mambo ambayo Mungu alikuambia unaona kama ni leo jioni. Unakaa 10 years haijakuja. Abrahamu aliambiwa atapatiwa mtoto akiwa miaka ngapi? 25, 75 years. Alipata mtoto akiwa na miaka ngapi? 100 years. That time of 25 years while sacrificing to God, na laumu Mungu na hawezi ambia Mungu you are a failure. That is a cost. You are still in God while you don't have that result you anticipated in the beginning. Na unakaa hiyo miaka yote and you are not saying God is a scam. You are not saying that this ministry ni kama kuna mahali hii si ya ukweli. Siwezi kaa kwa kanisa hivi miaka 5 na sijakuwa na pesa na bado natoa. My friend, hiyo ni gharama unashindwa kulipa. Hey, glory to God. How can I, naweza kuwa hapa naambiwa we are ministers na nimekaa miaka 5 na sijahubiri hata ibada moja. That is a price you are paying. Na hiyo price ndio itakufanya ulipuke. Noah, if you don't know, Noah aliambiwa kunanyesha. But alichukua muda 100 years to build that what? Ark. Alijenga ark miaka 100, a generation. Alijenga a full generation. Bado akifikiria kunanyesha kesho. Kunanyesha kesho. Wengine wenye walikuwa wanamsaidia kujenga, wengine hata wanakufa na uzee, wanamuacha. Wengine wakaanzia kumtusi. Enda muongo, unakaa kutuambia wewe kutanyesha hapa, mvua inakuja hapa. Muongo, unatusumbua hapa. Imagine mtu akikwambia kunanyesha for 100 years. 100 years. Akikwambia a big flood is coming. A big flood is coming. A big flood is coming 10 years. Na bado anakuambia enda uendee miti ya kujenga kwa mlima. Endea miti ya kujenga, kuja nayo. Mvua inakuja, flood inakuja, inaisha miaka 20. Mvua inakuja, endeeni miti bado tuongaongeza kakona kamoja hapa. Bado enda, hatujajenga mahali kwa mbanzi kukaa, endeeni. 400 years. Wae kwenda kura. That was a price for him. Na Biblia inasema wote walimpinga na wakamwambia ni uongo. That's a lie. Mzee, unatuletea hapa. Na wote wakamuondokea. Na wote hawakuingia kwa ark. Wala aliingia peke yake na familia yake peke yake. Walishindwa kufuata. Time factor is a cost. It is a cost. Ni lazima ukubali hiyo time, hiyo timing. Lazima uchukue muda. Sijui kama unajua wanafunzi wa Yesu waliambiwa follow me, I'll make you the fishers of men. They thought they will be made fishers the following day. But it took them 3 years, and even after 3 years, they were to pay some other costs for them to become. It took time. Ambia mwenzako it will take time. It will take time. But hata kama itachukua muda, it will come to pass. Wacha tukubali hiyo gharama ya time, gharama ya time, ya kungoja, ya kukaakaa. Wait. Wait for a while. Stop being in a hurry. Usianzie kusema ni ya uongo sababu imechukua muda. It will take time. Whatever God says, Mungu akisema kitu anachukua muda ya kuipika. Ndiye akupatie something ready, something you can show, something you have grown to. Na kwa kufuata, praise the name of the Lord. Can I tell you my own story? Niliota Nikiwa apostle akiwa ananipatia mic nihubiri 2013. The first time niliota mara mingi. Nikaota man of God akikuja akananiambia shika mic hubiri. Anatoka anaenda. 2013. Praise the Lord. But it took how many years? 11 years. Sema 11 years. Kuna vile it will take time in other ones to cut the long story short. Praise the name of the Lord. Ni lini ile secretary mlikuwa na conference marathon mwaka gani? 2013 hapo, 2014 if I'm not wrong, this August. I end and dream some months before that conference. I cannot forget. Nikaota tukiwa mahali apostle anahubiri, anaenda kwa big hall, akapata mahali ambapo akakuwa ameosha hall ka place kadogo, akaingia hapo akitaka kuketi. Hatukuwa bado, hatukuwa in the same ministry. Hiyo ndio wakati tulikuwa tunajuana. And I saw her. Nikamwona in a dream and man of God akikuja, tukiingia hapo anaanzia kusema mimi nimeenda hapo ndio nime clean cleanini huko kwingine. And he disappeared. We were three. Mimi, yeye na mwingine. Huyo sijui ako wapi. Praise the name of the Lord. How many years? 10 years down the line. Mingi. Ingine, wacha hiyo ingine ikae. Hiyo ingine wacha ikuwe personal. So some things Mungu atakuonyesha, but it will take time. Kwani umekwasika? Si hata uko na yako dream. Hata uko na yako itateki, hata hiyo itatimia. Itatimia. Hallelujah. Na ingine bado tuna zingine na ngoja. Kuna ingine niliota 2013 bado. Sijui kama iko wapi. Lakini itakuja mahali. Iko mbele huko. So vitu ingine and you pay costs. Unaendelea tu kulipia gharama consciously. Aki unge some things. Unaota unaiona kwa Mungu miaka mingi, you give even a sacrifice na itokei. Na hakuna. Amen. There is something I gave for 2013. Mungu akaongea nikatoa painfully a sacrifice mara si moja na bado haijatokea. But it will come to pass. Hallelujah. Unajua 2013 lini? Hata singeongea hata mbele ya watu. Nilikuwa tu mtu naivu, mtoto mdogo. Hallelujah. Lakini sasa what I mean is that sikuogopeshi my dreams. Kile nasema ni ya kwamba whatever God says it will take time. Na hiyo muda wa kungoja is a cost. Praise the name of the Lord Jesus. Ni gharama. Ni gharama, sema gharama. Hallelujah. Mara nyingine unaongea kitu kama iko kesho. Unaongea vile utahubiri kama iko kesho. Na mwingine ukikaa unawacha. Unaona ni kama sio true because of time factor. Na hiyo ni Mungu anataka ulipe hiyo gharama ya time, ya kungoja, ya kumgoja, ya kumwamini, na unasema atatenda. And I'm here to see it. Kwani unaenda wapi? Sasa wewe Mungu amekwambia atakufanya kitu fulani kwa huduma na umeona imekaa sana, umeondokea. Sasa umeenda wapi? Umeenda wapi? Si uniangalie nikuuliza swali tena. Mungu amekwambia atakufanya tajiri, atakupea pesa mingi. When you are so, if you become so committed in serving him. Na inachukua muda na unaona hakuna pesa inakuja na umeacha kumtumikia. Sasa umeenda wapi? Hiyo ndio umepata hiyo pesa sasa. Utegwa na ndebore sioria ye. So stay there, it will come to pass. Praise the Lord. Mori. So nakumbuka he was mpigie makofi. He was my seatmate kutoka form 1 and form 4. Na tulikuwa tunaongea mambo ya kuhubiri na yeye. Tunasema tunahubiri, tunakaa kama tunahubiri kesho. Namwambia u preach. Nasikianga kuhubiri tu. Inakaa kama ni kesho. Lakini you can imagine. Hey, saa hii ni miaka ngapi sasa? Wewe achana na kuhesabu miaka, ni mingi. Hiyo calculator inahitajika. But hata kama itachukua muda, stay there. Time ni gharama. Na hakuna ingine nimekuja kujua ni gharama kubwa kuliko time.
Kethira utamenya, my friend, kethira utaria ngarama of time. Ngarama time ni ngarama ambayo inafaa kuwa, kwa sababu katikati hapo kuna vitu mingi kwa time while you are waiting. Na Mungu anakuambia na amenyamaza, ukathwania hivi ulanire. Do you know Mungu akikwambia kitu fulani saa hii atakufanya, akuingiza in the course of time, hata kirejelea tena. Anaweza kaa miaka 5 bila kurejelea, lakini anakuambia vitu vingine ukauria bila. Hey, glory to God. Mungu anakuambia nitakupatia very big business. Unasema amen. Uwa. Unakuja the following day ukiwa na moto mwingi sana kwa madhabahu. Hiyo siku hata unapanga ka fasting. Eh? Unaingia fasting. Next week unapoteza kazi hata ile uko nayo. Unaendelea unafikiria sasa napoteza ndio ingine ikuje. Ndio huyo wewe. Next time ukienda kuuliza Mungu ile kazi ulisema ni aji, unasikia akikwambia give 10,000. Ukaambia unaanzia kuuliza hai. Nilikusikia ama ni saa hizi sijakusikia? Yaani unakosa ni gani ya kweli? Unaenda tena, unaenda unakaa miaka 5, ukienda tu anakuambia I need 2 hours of prayer. Mara nyingine na I want you to see you committed in my service. Sasa unauliza ile ilisaulika ama ilienda aje? Hiyo sasa ukikuja kupitia msison kama hiyo, ujue ni cost of time. Because of time Mungu anataka ulipe hapa katikati ndio ufikie ile. God speaks future in the beginning. Anaongeanga kumalizia saa hii. Hallelujah. Anakuambia I'll give you a marriage partner. Umesikia? Kini miaka. Unamuona ameng'aria hapa akishundia hapa kwa kanisa, unafikiria ndio huyo. Unafikiria anasema I came with my wife ako pale. Na wewe unafikiria ni huyo. Eh? Praise the Lord. Ni gharama ya time. Sema time. Lakini hii time hapa katikati, what are you doing? What are you doing matters. Hallelujah. Let's be on our feet. Let's be on our feet in the name of Jesus. And this is the cost to bear. It is not so sweet, but it is a cost to bear. You accept it. You accept it for the glory of the future. Praise the Lord. Leo ni kama tunasimama pole pole ama tuna review slow motion. Inua mikono yako na mwambie Mungu, give me grace to pay the cost. Give me grace to pay the cost in the name of, we do it by the grace of God. It is by the grace of God. There are many costs we need in this life, cost of time, persecution. Wengine hata wako kwa hiyo hadi saa hii. Na kwa time hapo ndio discouragement zinakuja. Unakuwa so much discouraged. Unaona ni kama haitawezekana. But at that time, Mungu bado anakutengeneza. Anatengeneza barabara. Anatengeneza ana highway. Only that it takes time. Hiyo barabara ya kufanya kile alisema ni eti inahitajingi muda ndio itengenezwe, iingiane, ndio ilete baraka na ilete utukufu. Jesus, give me grace, give me grace. Shakarabarabarabash. Jererereboshinaramaragataya labaradegzenderebos. Mandererebosekatonalala. Na wengine hapo ndio tuko. Hapo ndio tuko. Tuko na maunabii, but we are in the womb of time. Tuko katika womb of time. Hapo katikati kwa time. Between the when God sent and where it will come to manifest. Hapo ndio wengi tuko. Na hapo ndio wengi wanatokeanga kwa barabara. Sijui kama unajua wana wa Israeli walikuwa na unabii ya kufika Misri, all of them, ya kutoka Misri kwenda Canaan, all of them. More than 3 million wale walitoka huko, walitoka Egypt, walikuwa na unabii ya kufika Canaan. But maandiko inasema wote wale walitoka Misri, wale walifika Canaan ni wawili peke yake. That means kwa time factor ni wengi sana wanaondokea, ni wengi sana wanaacha, lakini mimi sitawacha in the name of Jesus Christ. Hapo gharama ya time wengi huacha. Worshipers, please be coming. Wengi huacha, lakini mimi sitaacha. Wewe sema hutawacha. You will not quit. I will not quit on the way. I will not quit. I will not quit. I will not quit. I will not leave it. In the name of Jesus, I will not leave it. I will not leave it. I will stay until I see it manifestation.
In the mighty name of Jesus Christ, I will stay until I see manifestation. I will stay there until I see it manifestation. In the mighty name of Jesus Christ, I will stay makarabaraga until I finish the season of making. In the name of Jesus Christ. Nitakaa hadi nimalize hiyo season ya kutengenezwa katika jina la Yesu Kristo.
Babagada rabrashataba. Libarakabashetabatalavadia.